Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako bora Just Andrew bana, mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na kumake headline kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, kumjibu mama yake na Diamondplatnumz kwa hiki ambacho kinaendelea cha kusema ya kwamba wanavyodhani ya kwamba Zuchu ataolewa na Diamondplatnumz ni jambo ambalo linatakiwa lipuuzwe, kwa maana kwamba Diamondplatnumz muda wake sahihi wa kuoa bado. Endapo kama utafika muda wake sahihi Diamondplatnumz wa kuoa, basi yeye mama yake na Diamond ataweka wazi kama mwanaye atafunga ndoa na mwanamke aina gani na wala si Zuchu. Kwa kauli hii ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamondplatnumz, kiukweli imemuibua mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa taarabu huko visiwani Zanzibar, na kuweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea, kusema kwamba mtu mzima bana, unatakiwa uweke mambo yako secret, penda kutengeneza mambo yako personal na wala usipende kuwafurahisha watu kwa kile ambacho naongea, kwa kuhisi kwamba huenda ukaendelea kujipatia umaarufu au kutengeneza mazingira ya wewe watu kukufuatilia. Na inatakiwa ufahamu ya kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kulopoka lopoka tu mambo kwa mitandao ya kijamii kuhisi ya kwamba labda watu watakufuatilia, hilo swala sio zuri kwa upande wako. Ni bora uweke mambo yako personal kuliko kuwaambia kila mtu. Na endapo kama umezungumza mambo kama hayo alafu watoto wakaja wakaoana wao wenyewe, wewe utajisi nini ambacho utajisikia kwa upande wako? Utaona picha gani? Si utakuwa ni aibu kwa upande wako? Ni bora kuwa unazungumza maneno ambayo ni sahihi kwako kuliko kutengeneza mazingira ambayo unayazungumza kwa namna moja au nyingine ili kumake attention au kutrend kwa mitandao ya kijamii. Kwanza umri wako umeshaenda, kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba sasa hivi kuwaachie tu watoto hizi trending kwa mitandao ya kijamii na wala usipende sana kuwa unazungumziwa kwa mitandao ya kijamii. Na tunafahamu ya kwamba mwanao kweli ana kipato, lakini vile vile mwanao pia ana jina. Kwa hiyo usipende kutumia jina la mwanao kama vile fimbo ya kuwacharaza watu wengine. Swala la mahusiano ni swala personal la wao binafsi watoto. Kwa hiyo endapo kama wao hawataoana, basi wao ndo wataweka wazi na wala sio wewe. Kwa hiyo kitu ambacho nashauri ni kwamba watu tunatakiwa tuwe tunapenda sana kuweka mambo yetu personal kuliko kuweka mambo public kwa kuhisia kwamba labda tutajipatia umaarufu bana. Haya ni maneno ambayo amezungumza bibi Khadija Omar Kopa kama vile kumtetea mtoto wake Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz bana Bi Sandra kuweka wazi kusema kwamba Diamondplatnumz bana muda wake sahihi wa kuoa bado, endapo kama utafika muda wake sahihi wa kuoa basi ataliweka wazi kama mama yake mzazi, lakini vile vile amini atamuoa mwanamke sahihi na wala sio Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba bosi hataweza kumuoa mfanyakazi hata iweje. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra kuweka wazi juu kile ambacho kinaendelea kumcrush mama yake na Zuchu baada ya kuonekana kwamba kama vile analifagilia sana ile swala la bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kuoana na Zuchu, kwa maana kwamba kwa superstar kwa na Diamondplatnumz, lakini kipato alichokuwa nacho huenda labda akahisi kwamba watajipatia kipato. Kwa hiyo kumekuwa na vita ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya mama mzazi wa Diamondplatnumz na mama yake Zuchu, kwa sababu tuliona kipindi fulani hivi mama yake na Diamond kwenye moja interview ambayo alifanya, aliulizwa juu ya ukaribu wake na mama yake na Zuchu na kusema kwamba haoni sababu yeye kuwa karibu na mama yake Zuchu kwa sababu hakuna kitu ambacho anafanya, mfano biashara, wala yeye sio shabiki yake, kwa hiyo haoni faida. Na alipoulizwa juu ya kuwasiliana alisema kwamba yeye hana namba za mama yake na Zuchu na kusema kwamba hawezi kuwasiliana na mama yake Zuchu kwa sababu haoni faida ya yeye kuwasiliana naye. Lakini kwa upande wa mama yake na Zuchu alipoulizwa alisema kwamba wana ukaribu na mama yake Diamond na kusema kwamba wanawasiliana. Kwa hiyo kukawa na mambo ambayo kama vile amewakanganya hivi watu kusema kwamba kwa nini mama yake mzazi na Zuchu anazungumza hivi lakini mama yake na Diamond anazungumza hivi. Basi watu wakaamini kwamba huenda ila hao wakawa wanaendeleza hizi bifu zao, kwa maana kwamba hawataki kuona watoto zao wakifunga ndoa, kwa maana kwamba mama yake na Diamondplatnumz anatamani kuona Zuchu akiwa pale Wasafi katika swala zima la kuwa mfanyakazi wa Diamond, lakini vile vile mama yake na Zuchu anatamani kumuona Zuchu akiwa pale Wasafi akiwa chini ya umiliki wa mapenzi ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, na mpaka watu wengi kusema kwamba huenda kile ambacho amezungumza mwanadada dada wa taifa hapa namzungumzia Mange Kimambi, huenda ikawa labda kiko sahihi cha kusema kwamba mamake na Zuchu pamoja na Zuchu wamekuwa wakimloga Diamondplatnumz ili aendelee kumpenda Zuchu, waendelee kujipatia kipato, kwa sababu haoni kwa nini ambacho amini Diamondplatnumz anaking'ang'ania kwa bidada Zuchu, kwa sababu Diamondplatnumz na Zuchu ukweli ni kwamba hawaendani. Ni kitu ambacho alizungumza bidada Mange Kimambi kuweka wazi juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo watu wote wakaisha kwamba huenda ikawa labda ni kweli bidada Zuchu pamoja na mamake wanamloga Diamondplatnumz ili aendelee kumpenda, kwa sababu hivi sasa Diamondplatnumz kiukweli katika swala zima la muziki, kwenye industry ya muziki kiukweli kama vile ameshuka hivi, na hii ni kutokana na mahusiano ya Zuchu na yeye, na Zuchu ndiye mwanadada ambaye sasa hivi ameshika chati ya muziki hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo huenda ikawa labda anataka kuondoka na upepo bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ni tukio ambalo linaendelea kuzungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki.
Ndio maana mama yake na Diamond amekuwa mbogo katika swala zima la kukanusha na kupinga Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz na kutamani sana Zuchu hata aondoke pale Wasafi ili kumwacha Diamond Platnumz salama. Diamond yule wa zamani ambaye kabla ya Zuchu sio huyu wa sasa. Ni kauli ambayo inaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha mama mzazi wa Zuchu kumjibu mama yake Diamond kumwambia kwamba anatakiwa aweke mambo yake personal kuliko kutengeneza mazingira yeye kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, unadhani kwamba ni kitu sahihi? Na unadhani kwamba kile ambacho amezungumza mamake na Zuchu Bi Juma Kopa nguli wa muziki miondoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar kumwambia kwamba mamake Diamond anafanya makosa kumpangia Diamond wanawake wa kuoa, unaisha kwamba yuko sahihi au anamkingia kifua mtoto wake aolewe na Diamond? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mambo zingine kasi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Tunaomba ni kuendelea kusana nasi kubonyeza neno subscribe, pia mza kutana notification kubonyeza na makengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bana ndio mambo nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati sahihi. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.